Jambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Uko nami Adam Hussein ambaye naendelea kukufahamisha mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Huko Washington, viongozi wanasema kwamba Urusi haitaweza kupata ushindi wa kijeshi nchini Ukraine na vikosi vyake vina uwezekano wa kuwarudisha nyuma wanajeshi wote wa Urusi kutoka katika eneo lao hivi karibuni. Zaidi endelea kuwa nami ni kufahamishe kwa mapana juu ya hili. Wakati vita vya Urusi na Ukraine vikiendelea kuchukua sura kila kukicha, makombora yakirindima kila upande, ndege za kivita zikirushwa kila eneo huko katika nchi ya Ukraine, lakini pia misaada mbalimbali kutoka nchi za magharibi ikiendelea kumiminwa katika ardhi ya Ukraine, Marekani ikiwa moja kati ya nchi ambazo zinasema kwamba wakati huu ni wakati wa kuisaidia Ukraine katika mapambano yake dhidi ya Urusi. Wanasema kwamba vita hivi vya Urusi ni wazi Urusi haiwezi ikashinda, na hii ni kwa mujibu wa Jenerali Mark Milley, mwenyekiti wa wakuu wa pamoja wa wafanyakazi wa Marekani katika jeshi. Bwana Mark Milley anaamini kwamba vita hivi Urusi haiwezi ikapata ushindi, na anasema kwamba vikosi vya Kiev vina uwezo wa kuwarudisha nyuma wanajeshi wote wa Urusi katika maeneo yao walioyatoa katika siku zilizopita. Malengo ya kimkakati awali ya Urusi ilikuwa ni pamoja na kuipindua serikali ya Kiev. Hayakuweza kufikiwa kijeshi, Milley aliwaambia waandishi wa habari baada ya kumalizika kwa mkutano wa karibu wa nchi kadhaa ambazo ni wanachama wa kundi la mawasiliano la ulinzi la Ukraine ambalo pia linajulikana kama kundi la Ramstein. Anasema pia kuna mamia ya maelfu ya wanajeshi wa Urusi nchini Ukraine, jambo ambalo litafanya lengo la Kiev la kutoa tena maeneo yote yaliyopotea kwa vikosi vya Moscow kutowezekana katika muda mfupi ujao, Milley amesema. Anaongeza kwamba hiyo inamaanisha kuwa mapigano yataendelea, yatakuwa ya umwagaji damu, yatakuwa ni magumu mno na hali itakuwa ngumu. Na wakati fulani pande zote mbili zitajadiliana suluhu au zitafikiana hitimisho la kijeshi, alisema. Tathmini ya Milley inaongeza kuwa utabiri kadhaa kwamba vita vya Ukraine vinaonekana kudorora na hakuna upande wowote ulio na nafasi ya kushinda ushindi wa wazi na hakuna mazungumzo yanayofanyika wakati huu. Anaamini Ukraine ama Urusi hakuna mmoja atakayeshinda vita hivi, na anasema vita hivi huenda vikamalizwa na watu wa magharibi. Lakini Urusi yenyewe inasemaje? Rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev, mshirika mkuu wa Rais Vladimir Putin, lakini pia naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi, anasema vita vya Moscow nchini Ukraine vinaweza kuendelea kwa miongo kadhaa. Bwana Medvedev anasema kwamba kutokana na siasa za Marekani, utamaduni wa Canada, lakini pia jinsi watu wa magharibi walivyodhamiria kufanya wanayoyafanya huko nchini Ukraine, kupanda kwa hadhi ya Urusi kutakuwa kukubwa mno na ushindi wa Urusi unakaribia. Anasema nchi za magharibi wakati huu zimeishiwa fedha, uchumi wao unayumba tofauti na sisi. Tunaamini ni wakati ambapo itafika hatua wataachana na mapigano. Hatuwezi tukawaacha watu wa Donbas wateseke, lazima tuhakikishe ushindi unapatikana. Medvedev alielezea mzozo huo unaoendelea unaohusisha mapigano ya miaka mingi na Ukraine yaliyoingiliwa na makubaliano ya miaka mingi kabla ya mapigano kuanzishwa upya. Anasema mgogoro huu utaendelea kwa muda mrefu sana, uwezekano mkubwa wa miongo, na hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la RIA ambalo lilimnukuu Medvedev akisema hayo wakati wa ziara yake nchini Vietnam. Kwa muda mrefu, kama kuna nguvu kama hiyo huko Kiev, kutakuwa na kile ambacho watu wanasema huenda miaka mitatu ya vita ikawa inaendelea bila kukosa suluhu. Mwaka mmoja na nusu wa mzozo wakati huu umeonyesha dhahiri jinsi vita hivyo vitakavyoweza kuisha. Aidha, Medvedev ambaye sasa ni naibu mwenyekiti wa usalama wenye nguvu wa Vladimir Putin anasema kwamba akiwa anajulikana kwa kutoa maoni ya mara kwa mara kuhusu Ukraine na wale wanaochukuliwa kuwa maadui wa Moscow, anasema mapema mwaka huu kwamba kushindwa kwa Urusi kunaweza kusababisha vita vya nyuklia.
Anasema mvutano kati ya Moscow na Washington unaendelea kukua huku Marekani ikiongoza msukumo wa msaada wa kimataifa wa msaada wa kijeshi kwa Ukraine, ikiwa ni pamoja na kuratibu usambazaji wa silaha kutoka kwa mataifa kadhaa. Katika sera inayoonekana kuwa ya U-turn, Marekani wiki iliyopita ilitangaza kuunga mkono kuipa Ukraine ndege za kivita za F-16 ambazo zimetengenezwa na Marekani. Kwa ujumla, wafuasi wa Ukraine wametoa takribani dola bilioni 65 kama msaada wa usalama kwa nchi hiyo. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin alisema katika mkutano na waandishi wa habari Alhamis ya wiki hii. Hata hivyo, wanasema kwamba hakuna silaha za uchawi. Wafuasi wa Kiev walijadili mipango ya kutoa mafunzo kwa marubani wa Kiukraine juu ya kutumia ndege za kivita za kizazi cha nne ikiwa ni pamoja na F-16. Austin aliongeza akisema kwamba yeye na Mark Milley wamebainisha kupanga na kutekeleza mafunzo haya itakuwa ni muhimu, lakini ni ahadi ambayo Austin alisema mawaziri wa ulinzi wa Uholanzi na Denmark wanafanya kazi na Marekani katika mafunzo ya kivita kwa ajili ya Ukraine na kwamba Norway, Ubelgiji, Ureno na Poland tayari wamejitolea kuchangia mpango huo. Aidha, alisema washirika hao wataanzisha hazina ili mataifa mengine yaweze kuchangia juhudi nzima. Akizungumzia wapiganaji wa F-16, Milley alionya kwamba hawatakuwa na silaha za kichawi, lakini ni silaha nzito zitakazosambaratisha watu wa Urusi, na ndio maana anaamini kwamba Urusi haiwezi ikashinda vita hivyo, na kwa kutumia ndege hizo za F-16 ni wazi wataweza kuyaondoa majeshi ya Urusi katika ardhi ya Ukraine. Hakuna silaha za kichawi, sio F-16 au silaha zingine, alisema, akibainisha kuwa ndege 10 za F-16 zinaweza kugharimu dola bilioni 2 pamoja na matengenezo. Warusi wana silaha nyingi, maelfu ya silaha za kizazi cha 4 na cha 5. Kwa hivyo ikiwa utashindana na Urusi angani, utahitaji idadi kubwa ya wapiganaji na kizazi cha 4 na cha 5, alisema Bwana Mark Milley. Aidha, ameongeza kuwa F-16 zina jukumu la siku zijazo kama sehemu ya uwezo wa anga wa Ukraine, lakini itachukua muda mrefu kuunda jeshi la anga ambalo ni saizi na upeo wa kiwango ambacho kingehitajika. Mifumo ya ulinzi wa anga bado ndio silaha ambayo Ukraine inahitaji zaidi katika juhudi pana za kudhibiti anga, alisema. Marekani iko tayari kutangaza hadi dola milioni 300 zaidi za msaada kwa jeshi la Ukraine, ambao unajumuisha zaidi ya risasi, na maafisa wawili wameliambia shirika la habari la Reuters. Kifurushi hicho kinatarajiwa kuwa na roketi nyingi za uzinduzi za miongozo GMLRS na kwa vizindua vya HIMARS pamoja na risasi zingine. Mashambulizi ya Kiukraine yatainyima Kremlin uwezo wa kupumua ili kujaza rasilimali zake na itapunguza zaidi uwezo wa kukera wa Urusi na hatimaye kuwezesha vikosi vya Ukraine kuiondoa Urusi kutoka Ukraine, ISW ilisema. Masimulizi ya vita vya muda mrefu vya Kremlin yanaonyesha nia ya Rais Vladimir Putin wa Urusi kujenga upya uwezo mkubwa wa jeshi lake na vita huko nchini Ukraine. Lakini pia ni operesheni ya habari inayolenga kuwaondoa watu wa magharibi huko nchini Ukraine. Operesheni hii ya habari inatokana na juhudi za awali za Urusi kama vile masimulizi ya kusitisha mapigano na ulaghai wa nyuklia, ISW iliongeza. Wakati huu ni wakati ambao kila mmoja anatazama namna ya kupata ushindi, lakini watu wa magharibi pamoja na Marekani wanaamini uwezo waliokuwa nao wataweza kuifilisi Urusi kutokana na silaha, na ndio maana Mark Milley anasema kwamba ili uweze kuishinda Urusi lazima uwe na silaha za kutosha za angani, kwani wao wana kizazi cha 4 na cha 5 cha silaha za angani na hata hizi za ardhini. Basi mtazamaji, usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi.